Haya yanajiri baada ya mahakama kuu mjini Kitale kutoa agizo la muda kutaka walinzi wake kurejeshwa.
Lazima tuheshimu sheria, lazima tuheshimu traffic rules Kenya mzima. Inatakana kuwa Kenya mzima na lazima iwe operational in a manner that does not harm the people that you lead, si ndio? Yes, hii sheria iliundwa mwaka 2003, mwaka 2004, wakati ya enzi ya kina Michuki. Hakuna pikipiki ilikuwa wakati hiyo. Yes, magari ndio ilikuwa iko. Kwanza mnatoa askari yangu, ni kama niliua mtu. Hata it is only never found in the Republic of Kenya, a whole republic, a whole democratic country. Unatoa askari ya governor. Unafikiri kama governor ni unapimaje governor? Yes. Sasa natoa yote ya boma, ya residence, ya office na yangu. Sasa wakitoa hii dunia yote, si ni askari yangu?
Na kwengineko, mtazamaji, washikadau kwenye sekta ya usafiri wanataka kuzingatiwa kwa umakini afya madereva wao kama njia ya kuhakikisha kwamba usalama wa mali na maisha vilevile vinaokolewa. Haya yalisemwa kwenye kongamano ambalo liliwaleta pamoja wadau kwenye ile sherehe iliyoandaliwa na shirika la Pioneer Road Safety kwa ushirikiano na mamlaka ya usalama barabarani, yani NTSA.
We're delighted that because we've been here for a very noble issue. PRC do checkmate services, journey management for drivers for commercial trucks along the Northern Corridor. But we were so lucky, we were spotted by the SWAP and the ILO, amongst other sponsors, who thought that other than just focusing on the issues of driver safety and vehicle safety, can we also be able to do an undertaking on driver wellness?
Here to see the report by the Pioneer Road Safety Consultants, whom we're working very closely together in terms of enhancing road safety on our roads, particularly the Northern Corridor, which traverses close to about 11 counties, right from Mombasa to the end of Kenya's border with Uganda.
So the main reason as to why we have partnered with Pioneer Road Safety Consultants is to reach out to all the other drivers who are outside there, utilizing their checkpoints or their rest stations, and even to partner with them as far as wellness is concerned, because they have carried out an initiative which is quite unique as far as the road transport sector is concerned in this country.
Na serikali ya Ujerumani imetoa msaada wa euro milioni 300 kwa vyuo vikuu mbalimbali barani Afrika kufanya utafiti ambao utakaohakikisha usalama wa chakula barani Afrika. Haya yalibainika katika kongamano la mataifa ya Afrika na